Yes, wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika Bongo Media, kama kawaida, cha msingi usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost katika kipindi chetu hichi. Kama kawaida yetu sisi kukuletea wewe habari mbalimbali, kukuletea matukio mbalimbali, na leo tupo naye tena kijana wetu Muhammad kwa ajili ya kutupa vitu mbalimbali. Watawasalimia kidogo, kisha tuendelee na mada yetu. Karibu wasalimie watazamaji kwanza.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu.
Mm.
Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, katika chaneli yetu Bongo Media inakupa vipindi mbalimbali na habari mbalimbali za kijamii ili kupata faida na kujifunza katika hatua mbalimbali katika maeneo mbalimbali.
Mm. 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 Mm.
Asanteni sana, tunakukaribisha katika vipindi vinavyoendelea na mada ambayo tutaizungumza kwa muda huu.
Mm. Mm. Inshallah, labda leo umetuandalia kitu gani kijana Muhammad? Watazamaji kule wanatamani wasikie leo mada ambayo umetuandalia wewe.
Mada ambayo nimeiandaa kwa leo ni mada ambayo inaendana na mazingira yetu ya jamii.
Okay.
Na tunaposema mazingira yetu ya jamii tunasema je, kwa nini watu wengi wanakuwa wanafeli katika mapenzi?
Mm.
Kwa nini watu wengi mapenzi yanawashinda au ndoa zinawashinda?
Mm. Ndio.
Kwa nini watu wengi ndoa zinawashinda? Ndiyo mada hii ambayo, au sababu zinazopelekea ndoa kuvunjika.
Ndio.
Kwa kichwa cha habari vizuri tukikipanga, sababu zinazopelekea ndoa kuvunjika.
Ndio.
Kimtazamo ni kwamba zipo sababu nyingi, lakini sitoweza kuzimaliza kuzitaja, lakini kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea ndoa kuvunjika. Ya kwanza ni ile mume au mke kutokuwa na dini, tembe ya dini katika roho yake, kwa sababu dini ndio kila kitu, na mtu ambaye anakosa dini huwa anakosa mambo mengi katika maisha, kwa sababu hata ubinadamu wake inakuwa ni mdogo.
Okay. Mhm. Ndio.
Maana yake kiufupi, alikuwa hana dini inakuwa ni sawa sawa na mnyama, kwa sababu ya namna vile anavyofanya mambo na vile anavyoonyesha mambo na vile anavyohukumu mambo na vile anavyokuwa na kuwa hana ubinadamu kwa lugha fupi.
Okay. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo mume ikiwa hana dini na mke ikiwa hana dini, basi ni rahisi sana ndoa zao kuvunjika katika mazingira yoyote yale ambayo yatakuja.
Okay. Mm. Mm.
Lakini
Kwa nikuatishe kwanza kwa jambo la mwanzo ambalo ndoa ili isivunjike lazima mume awe na dini, ndio hivyo?
naam. Pamoja na kwamba tunasema sababu zinazopelekea kuvunjika kwa ndoa, maana yake hiyo mada ni kinyume yake, ili isivunjike dini awe nayo, wote wawili wawe nazo hiyo dini.
Mm. Mm. Okay. Maana mke awe na dini na mume pia naye awe na dini.
Mke awe na dini na mume naye pia awe na dini.
Okay.
Lakini sababu ya pili ni kuto kujua maneno ambayo ukiyatamka mke ameachika.
Mm. Mm. Okay.
Na hii inasababishwa na kutokuwa na elimu, elimu ya ndoa.
Mm. Elimu ya ndoa inakuwa.
Maana yake kwamba watu wengi tu wakishapata vyumba vyao viwili, wakishakuwa na wapenzi, wanaingia katika ndoa bila kuifahamu ndoa, bila kusoma ndoa.
Okay. Mm. Okay.
Hawataki kukaa madarasani, wanaona ndoa ni nyumba, ndoa ni pesa, wanaona ndoa ni kula, ndoa ni kuvaa, lakini ni kinyume na hivyo.
Mm. Mm. Na hivyo.
Ndoa ni siri na ndoa ina mambo mengi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maneno ambayo yanapelekea mwanamke kuachika, wanaume wengi na kuwa hatuyajui kwa sababu hatutaki kusoma.
Mm. Okay.
Katika maisha sasa, ukisoma dini unaonekana kama ndio umeishiwa na maisha, lakini aliyekuwa kwamba kaishiwa na maisha ni yule aliyekuwa hataki kusoma dini ili kujifahamu yeye mwenyewe.
Umechakaa. Yes.
Maana yake kwamba mwenye akili, Mtume anasema ni yule anayefanya jambo ambalo litanufaisha tayari, lakini baada ya kufa, na aliyekuwa hana akili ni yule ambaye kwamba anaupoteza wakati wake wa ucheza.
Mm. Ndio. Mm. Okay, ndio.
Lakini maneno gani ambayo kwamba yanaweza ukatamka? Kwa hivyo haya maneno ambayo kwamba unaongea inaweza mwanamke akaachika, yanawezekana ni maneno yakaswariho, inawezekana maneno yakawa ni wazi au maneno ya kinaya au yana fumbo.
Mm. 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 Okay.
Kwa kuna maneno ukitamka mwanamke anaweza akawa njia ya panda.
Mm.
Kwa mfano, nenda kwenu.
Mm. Mm.
Neno nenda kwenu liko katika njia ya panda tayari.
Mm. Okay. Mm.
Manake je, mwanamke anatakiwa ajiulize, nende nyumbani kwa maana kwamba umeniacha?
Mm. Manake ile ilikuwa ni kama fumbo.
Neno lina fumbo.
Mm.
Nenda nyumbani kwa maana kwamba umeniacha, au nende nyumbani kwa maana gani?
Mm. Mm.
Nenda nyumbani nikakae nyumbani au nikatembee.
Au nikatembee.
Katika kugombana tuchukulie kama watu wamegombana, akatumia neno hilo, hilo ni neno lina fumbo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo lazima mwanaume aleke wazi na mwanamke lazima na yeye aliulize kabla ya kuondoka, asije akachukua keri akachukua na vyombo baadaye tayari kumbe hajaachika, hajaachika.
Mm. Mm. Ilikuwa mtihani. Mm. Mm.
Niende nyumbani vipi?
Mm.
Aulize.
Mm.
Lakini maneno kama ale Talaktuki, faraktuki, tayari au nimekuacha na nini, hayo pia yako wazi, yanajulikana kama ni talaka, hilo si fumbo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maneno haya na maneno mengine ambayo kwamba yamo katika vitabu vingine utayapata kwa kupitia vitabu, kukaa na walimu wakakusomesha.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama kijana hutaki kusoma, basi ndoa itakuwa ni rahisi kuvunjika na itakuwa ni sababu ya kuvunjika.
Okay. Kwa katika sababu nyingine ambayo inasababisha ndoa kuvunja ni kusoma elimu ya ndoa.
Kusoma elimu ya ndoa, maanake vijana wengi hatuna elimu na ndoa.
Okay.
Kwa nini hatuna elimu na ndoa?
Mm. Mm.
Kwa sababu hatutaki kukaa madarasani.
Okay.
Mtu anaona akishapata vyumba viwili, akishakuwa na kazi ya kuingiza ngalo 10,000 tayari, akishakuwa na usafiri, akishakuwa na mke, ana yeye ndoa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kumbe ndoa ni vitu vingine kabisa, yani zaidi ya vile unavyofikiria wewe, na sio.
Au vipi?
Na ingekuwa ndoa ni mambo hayo, basi ndoa duniani ingekuwa haziwasumbui watu, lakini watu wengi ndio washaua na watu wengi walikuwa hawagombani katika majumba.
Watu wengi kwa washaoa. Mm.
Kumbe ndoa ni tabia tayari, yani ndoa hasa ni tabia ya kuishi na mtu, yani ni jinsi zile tabia zinavyooana tayari katika nyumba.
Okay. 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 Mm.
Sasa hapo ukisoma ndo utajua mwanamke akiwa na tabia hii nampokea hivi, mwanamke akiwa na au mwanaume akiwa na tabia hii nampokea hivi, mwanaume akiwa hivi mimi nampokea hivi, au mwanamke akiwa hivi nampokea katika mazingira haya.
Okay, ndio. Mm. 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 Mm.
Sasa hayo ndo tunaokosa vijana wengi na tukapelekea kuvunjika kwa ndoa.
Ndio. Mm.
Ya tatu ni hasira, yani hasira.
Mm. Mhm. Yeah.
Kwa hivyo kwamba wakati mnagombana, tunaelewana, wakati mnagombana, kwa hivyo zile hasira zinakuwa kwa pale, inakuwa inaingia na ibilisi.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hivyo yale maneno utakayotamka pale tayari unaweza ukatamka neno ambalo kwamba hata wewe mwenyewe ukaja ukajuta baadaye, kumbe lile neno ulilotamka ni neno la talaka, ni neno la talaka.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hivyo lile neno ambalo kwamba ni la talaka tayari mke itakuwa kashaachika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baadaye kuja ukakaa, kuja ukaenda kwa mashehe ukaambiwa, kwa hivyo kashaachika huyo, baadaye unajuta.
Mm. Unajuta.
Nini? Hasira ilikupelekea uzungumze vile. Lakini sababu ya nne ni mume au mke kuto kupenda ndugu.
Mm. No, yeah.
Manake mume kuto kupenda ndugu wa mwanamke au mwanamke kuto kupenda ndugu wa mwanaume.
Mm. Mm. Okay.
Maana yake kwamba unamkutia mwanaume labda anataka ndugu zake tu katika nyumba, lakini unakutia kwamba yani wanawake nao vile vile wanataka tu jamaa zao katika nyumba wakija, tunaelewana, wakija jamaa wa mume, yeye anaumwa, yuko bize, hachangamki, yeye ndani hafyagii, yani hapigi, yani hafanyi usafi kama vile alivyozoea, tunaelewana.
Mm. Mm. Okay. Mm. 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 Ndio. Ndio. Mm.
Lakini wakija wa kwake, siku hiyo anaweza kukwambia labda mpike biriani, yani kwa sababu anafurahisha wale jamaa zake. Kwa hiyo jambo hili linakuwa linapelekea tayari kujenga chuki na ndoa baadaye inavunjika, kwa sababu unasema huyu mwanamke mbona ananitaka mimi lakini hanitaki jamaa zangu, au huyu mwanaume ananitaka mimi lakini hataki jamaa zangu.
Okay, ndio. Mm. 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 Okay.
Tunaelewana?
Ndio.
Hii inapelekea kuvunjika kabisa kwa ndoa, kwa sababu inakuwa wanasema ukipenda bogo upende na ua lake.
Mm. Mm. Au vipi?
Huu ni ubaguzi na hii ni roho mbaya.
Okay.
Kutaka kwamba we mwanaume tu ndio upendwe jamaa zako, au we mwanamke tu jamaa zako ndio wapendwe wakija kwa mume, hicho kitu hakiwezekani, na hiyo ni roho mbaya.
Mm. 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 Mm.
Na yoyote atakayekuwa hivyo, aidha mke au mume, hafai kwa mujibu wa dini, hafai kuwa mume na hafai kuwa mke kama na tabia hiyo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hivyo vijana tunatakiwa wa kike na kiume, hiyo tabia tuiache.
Mm.
Lakini pia sababu nyingine ni ushirikina.
Okay. Okay. Ushirikina kwa mwanamke au mwanamume au watu wawili.
Ushirikina yani kwa wote, kwa wote, lakini sana tukiangalia matokeo ya kijamii, tukiangalia na matokeo ya mazingira tofauti sana, inalenga kidogo kwa wanawake kama imekaa vizuri, lakini na wanaume pia wapo, kwa sababu ishatokezea katika vyombo vya habari mbalimbali, mwanamke anamroga mwanaume eti kwa sababu apate mali tayari, na mali anayekosa na aibu anaipata, tunaelewana, na baadaye anaenda jela na vile vile anapata matatizo, kwa sababu unapokuwa mshirikina maana yake wewe ni kinyume na maadili, tunaelewana, na mshirikina anakuwa ni najis.
Okay, ndio. Ndio. Mm. Ndio. Ndio, okay. Mm. Ndio. Ndio. Okay. Okay. Mm. Mm. Okay. Mm. Okay. Okay.
Kwa hivyo najis maana yake haifanyi mema, maana yake haiswali. Innal mushrikina najas, Mwenyezi Mungu amesema kwamba mshirikina ni najis.
Okay. Mm. Naam.
Maana yake kwa mshirikina wewe huna ibada utakayoifanya ikakubalika, kwa sababu najis haiswali.
Okay. Okay.
Maana yake haiwezekani najis kuwa tohara, tunaelewana, Inatoharishwa, lakini yeye kama yeye haiwezi kuwa tohara.
Mm. Ndio. Okay.
Kwa hivyo ukiwa mshirikina unagombanisha tayari, unagombanisha watu au wewe mwenyewe unagombanishwa, unakuwa katika mazingira tofauti tofauti.
Mm. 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 Wow.
Kwa hivyo mambo yale unatoka kisiri siri mpaka siri zako zinakuja kujulikana baadaye, ndoa inavunjika na hakuna mwanaume au mwanamke utakayekaa naye hali ya kuwa wewe ni mshirikina, baadaye kuvumilia.
Mm. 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 Hawezi kukuvumilia.
Lakini chengine kikubwa ni uvumilivu, wanaita patience and endurance, yani Subra na uvumilivu hapana.
Mm. Mm. Mm.
Subra na uvumilivu hapana.
Mm. Mm.
Yaani katika mazingira yoyote ya ndoa, basi subra na uvumilivu.
Mm. Mm.
Niliwahi kumsikia shehe fulani anazungumza, ukitaka uishi vizuri na mwanamke ufanye kuna mambo wewe kama yale anayoyafanya yapuruzie, kama huyaone, yapuuze kabisa.
Mm. Mm. Yapuuze.
Ukiachia usaliti, kukutukania wazee wako,
Mm.
kukutukania wazee wako, usaliti, tunaelewana mambo haya mawili, kukutukania wazee wako, usaliti, tunaelewana vizuri.
Mm. Mm. Au usaliti. Ndio. Ndio.
Na nyingine vile vile kukubagulia watu, kukubagua wewe kwa jamaa zako kuwa hawataki, tunaelewana eh?
Okay. Ndio.
Kubagua wewe kwa wazee wako hawataki au jamaa zako hawataki, tunaelewana.
Ndio.
Na pia ukilinganisha na hilo jingine mshirikina, basi kama kuna mambo ambayo kuwa kwamba ni mengine ya kawaida, basi mwanaume jifanye kama hujayaona, na hivi ndio utakavyokuishi na mwanamke, kwa sababu mwanamke iwe ni mpenzi wako, maana yake kwamba yuko katika uchumba pia kwenye mahusiano pia wana mashaka, na pia ukiwa katika ndoa wana mashaka.
Ndio. Mm. Okay. Mm. Au kwenye mahusiano. Kwa kwenye uchumba, kwenye mahusiano, kwenye ndoa.
Pia wote wana mashaka.
Okay.
Tunaelewana, wanaume tuna mashaka yetu, lakini mwanawake na pia nao wana mashaka.
Mm.
Ndio maana Mwenyezi Mungu asema kwamba hakika wanawake kwamba vitimbi vyao ni vikubwa, kaidahunna adhim, 9 wa 90 kaida.
Mm. Mm. Naam.
Mbona haya haijasema wanaume wana vitimbi?
Naam.
Waima imesema rijalu qawwamuna ala nisai, maana yake kwa idadi kubwa, kumbe mwanamke ndo alozungumziwa katika Qur'ani kwamba yeye ndo ana vitimbi, ana mashaka zaidi kuliko mwanaume tayari, japo kuwa na sisi sio kama tu wasafi, lakini idadi kubwa ya Qur'ani imemzungumzia mwanamke tayari kwamba yeye ndio ana matatizo zaidi kuliko hata mwanaume, japo kuwa na mwanaume naye ana matatizo, lakini vile vile mwanamke naye ana matatizo.
Naam, naam. Mm. Mm. Ndio, okay. Okay. Mm. Okay. Okay. Mm. Okay.
Na ndugu zangu wa Kiislamu, katika imani, usije kakudanganya mtu katika maisha yako, uwe katika uchumba, uwe katika ndoa, kama eti mwanamke ukiwa na pesa, sijui ukiwa na usafiri, sijui wanasema vijana eti kazi ukiifanya vizuri, maanake ukiwa vizuri kitandani, eti ukiwa katika mazingira sijui una maisha mazuri, ndio vigezo vya kumdhibiti mwanamke.
Mm. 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 Mm.
Mimi kwa logic ya mapenzi hili sikubaliani nalo na sio kweli.
Kwa mwanamke anadhibitiwa kwa nini?
Kwa sababu gani?
Mm.
Mwanamke yeye mwenyewe mambo ya kumdhibiti mwanamke nitayataja, lakini pamoja na mambo hayo basi mwanamke mwenyewe tu akukubali.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu mbona kuna watu wana gari mzuri wanasalitiwa?
Mm. Mm.
Mbona kuna watu wana pesa wanasalitiwa?
Mm.
Mbona kuna watu wako vizuri kitandani wanasalitiwa?
Mm. Mm.
Tunaelewana? Mbona kuna watu wana usafiri, wana nyumba mzuri wanasalitiwa, wana kazi nzuri, wana vyeo, kwa nini?
Mm.
Mbona anasalitiwa?
Mm. Mm.
Kwa hivyo utajiuliza hawa wanawake wanataka nini?
Mm.
Kwa hiyo mwanamke hasa hakuna kitu ambacho kwamba wewe tayari dunia nzima hakuna kitu ambacho kwamba wewe kitakuwa kitu hicho, maana yake ndiyo kilichotangaziwa katika dunia kwamba ukiwa hivi ndio wanawake wewe, maana yake ndio utamuweza.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Hicho kitu hakuna.
Okay. Ndio, okay.
Hakuna kitu ambacho kitasimama duniani kwamba ukiwa na kitu hicho kwamba wanawake utawaweza, ila kuna uafadhali tu wa mambo ambayo kwamba ukiwa na elimu na wanawake unaweza ukaenda nao vizuri, lakini mwanamke jambo kubwa ni ya kukubali yeye tu kama wewe tu basi, kwa sababu ukisema kwamba uko hivi lakini una mapungufu mengine, ukisema hivi una mapungufu mengine yako hivi, ukisema wewe uko hivi lakini upande mwingine una mapungufu.
Mhm. Okay. Mm. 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 Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hivyo yeye kama yeye tu akukubali, hiyo ndiyo dawa.
Okay.
Lakini si kama hivyo tunavyokaa vijana tukapigana uongo, sijui ukiwa na sasampa, sijui ukiwa na nini, ukiwa na nini, sio kweli.
Mm.
Mbona watu hivyo vitu wanavyo na anakataliwa na anasalitiwa tayari.
Mm. Okay. Okay.
Mwanamke tajiri anaenda kwa bodaboda, tunaelewana.
Mm. Mm.
Watu wana nyumba nzuri, lakini watu wana wake zao wanachukuliwa na wale matungule na wale mamichicha. Kwa nini?
Mm.
Maana yake kwamba mwanamke hakuna kitu cha kumdhibiti kwa mahususa ndio hichi.
Okay.
Lakini kwa upande mwingine, ukitaka kulinda ndoa yako vizuri, ni vizuri kuwa na maneno mazuri, vitendo vizuri, zawadi zisizokatika tayari, na vile vile kuweza kupenda ndugu wa jamaa na wa jamaa kwa mwanamke, lakini kuwa mkweli vile vile ni vitu ambavyo wanawake wanapenda.
Mm. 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 Oh, yeah. Okay. Okay.
Na ushauri wangu kwa jamii, tunatakiwa tuwe na elimu ya wanawake, tukae madarasani, tusome vitabu vipo vya dini ili kuwafahamu wanawake zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Ni kosa kubwa kuishi na mtu bila ya kumfahamu, utasumbuka.
Mm. Okay.
Ni sawa sana kuchukua mzigo umeubeba juu ya kichwa na hujui unaenda nao wapi.
Okay. Mm.
Huo ndio ushauri wangu kwa vijana wenzangu.
Okay, nashukuru sana na nafikiri watu wamepata faida kubwa sana kutokana na zile harakati ambazo zimeelezewa katika mahusiano. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinabomoa ndoa na hivyo ndio vitu ambavyo vinabomoa mahusiano.
Na hivyo ndio vitu ambavyo vinabomoa watu wakiwa katika uchumba. Cha msingi tuyazingatie yale yote tulioelezwa na Mwenyezi Mungu atakubariki pia. Mimi sina la ziada isipokuwa tu usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoposti. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja.